Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Pengine umekuwa ukilisikia jina la Profesa Janabi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini usijue mtu huyu yupoje ama elimu yake ipoje. Video hii tumekuandalia mambo usiyoyafahamu kutoka kwa Profesa Mohamed Yakubu Janabi. Profesa huyu ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili tangu Oktoba 2022 mpaka hivi sasa. Kabla ya hapo alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Jakaya Kikwete, na mwaka 2005 Profesa Janabi alichaguliwa kuwa daktari binafsi wa rais mstaafu wa awamu ya 4. Hapa namzungumzia Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Disemba 8 mwaka 2024 ameteuliwa kuwa mshauri wa rais kwenye masuala ya afya, akiwa anaendelea na majukumu yake kama mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa maana Rais Samia alimteua Profesa Janabi. Mpaka hapo amegundua kwamba CV yake katika udaktari, CV yake ni nzito kweli kweli, kwa sababu alikuwa ni daktari wa Jakaya Mrisho Kikwete. Hakika huyu ni mtu mkubwa kweli kweli. Lakini tukiangaza katika upande wa elimu yake, Daktari Janabi amepata kusoma katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Vyuo hivyo ni pamoja na Kharkov Medical Institute. Chuo hiki kinapatikana pale nchini Urusi ama Russia. Lakini pia chuo namba 2 alisoma Liverpool School of Tropical Medicine, ambapo chuo hiki kinapatikana England, wengine hupaita Uingereza. Chuo cha tatu ni University of Queensland Medical School, kinapatikana nchini Australia, na Graduated School of Medicine Osaka University Hospital, ambapo chuo hiki alisoma huko nchini Japani, chuo cha 4. Na chuo cha tano ni Bergen University ambacho kipo kule nchini Norway. Hakika hiyo ndio CV nzito ya Profesa Janabi. Amesoma katika vyuo mbalimbali. Maoni yako ni yapi? Je, ulikuwa ukiyafahamu mambo haya? Andika hapo katika sehemu ya comment.